Maadhimisho haya yamebeba dhima ya haki kwa waathirika wa ajali za barabarani. Hata kama tumefanya kosa kwa makusudi barabarani, baada ya ajali ana haki ya kupata huduma mbalimbali. Pia dhima ambayo inatukumbusha wajibu wetu katika kuhakikisha wenzetu hao wanapata haki zao, kwa vile kupata matibabu, upendo wanaostahili kutoka katika jamii inayowazunguka, fidia za bima kwa wakati wanazostahili, pamoja na kuimarisha uchunguzi kuhusu matukio ya ajali za barabarani, ikiwa ni pamoja na kujadili tabia za watumia barabara, hivyo kupunguza ajali na madhara yake. Nchini kwetu, moja ya changamoto kubwa ya kukabiliana nayo waathirika wa ajali ni ya bima, na kupitia siku hii RSA Tanzania tunaiomba serikali yetu katika wakati huu inaposhughulikia mabadiliko ya sheria na huduma za bima, basi iangalie namna inaweza kuhakikisha waathirika wa ajali wanapata haki kupata matibabu kwa gharama za makampuni ya bima ambayo yanakuwa yalitoa huduma ya bima kwenye chombo kilichohusika katika ajali bila kusubiri hadi mtu atibiwe kwa gharama zake kisha akadai fidia hiyo, kwani kuna watu wamekuwa wakipoteza maisha au kupata ulemavu kwa kushindwa kumudu gharama za matibabu. Aidha, pamoja na kulipongeza Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani pamoja na Mamlaka ya Usafirishaji Ardhini na Nchi Kavu LATRA wamekuwa wakiifanya, tunatoa wito kwa kazi ambazo wanafanya, tunatoa wito kwao kuendelea kuimarisha uchukuaji wa hatua kali kwa madereva ambao wamekuwa wakisababisha ajali za kizembe au kwa kujirudia rudia, huku sababu zikiwa ni zenye kuweza kuzuilika. Hii itasaidia katika kuwakabili madereva wakorofi barabarani na kutekeleza haya, sote tutakuwa katika njia sahihi ya kuelekea kufanikisha utekelezwaji wa tamko la Umoja wa Mataifa kupitia muongo wa pili wa kuimarisha usalama barabarani duniani kuanzia mwaka 2021.
Dodoma Builders Expo ni tarehe 21 hadi 23 mwezi wa 11 mwaka 2023 at Mabeyo Complex, Dodoma. Jenga Dodoma, jenga Tanzania.